Kuna nguvu.
Yaani kuna nguvu katika kushare. Mungu asingetuachia neno, asingeshare hili neno, tungekuwa wapi? You know, watu waliandika hiyo Bible wakatupa guidelines, wasinge share the information ambao wamekuwa nayo, tungekuwa wapi? Kwa sababu this is hili neno ndo tunalitegemea, ndo roadmap ya maisha yetu, sio? Kwa sisi ambao tumeokoka wa Kristo, hii ndo roadmap.
Yeah.
Mambo yanakuwa magumu na lakini unarudi hapa. Hata kama hawa watu hawa ambao waliandika hivyo hizi busara ambazo wameandika humu ndani wasingeziandika, tungefanyaje? Kwa there is power katika sharing.
Yeah. Twende kwenye eneo lingine.
Alafu samahani, kuna ile mstari ambao anasema kwamba Yesu ni nani, the bride of the church. Unaweza kusoma unasemaje?
Okay, unasema hivi.
Yeah. Kuna umuhimu. Unaona, yani kama jinsi ambavyo nani, yani as long as mmekuwa wawili, hapatakiwi kuwa na yani hapatakiwi kuwa na nani, yani na utengano kwamba hiki cha kwangu, hiki cha kwangu. Haitakiwi kuwa hivyo. Ni kama Yesu aseme kwamba mimi na mke wangu, yani na kanisa, yani ndio maana nataka aseme, iwe ni vitu viwili tofauti. It can't be. Na the church ni sisi hapa. Unaona? So ni muhimu sana kushare.
Yeah. Kwenye anasema enyi wake watini waume, Efeso 5 kuanzia pale Efeso 5 yote hiyo inaongea mambo mazuri tu ya kuelimisha, lakini kuanzia hapa kwenye mstari wa 22 anakuambia enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa, kuliletea au kujiletea kanisa utukufu, kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo. Unaona eh? Yeah.
Kwa there's a lot of sharing hapo. Unaona? Mwanamume fanya hivi, mke fanya hivi.
Yeah.
Unaona? Kanisa linafanya hivi, Yesu anafanya hivi. You know? Ndo maisha. Lakini unakuwa katika ndoa unakuwa mbinafsi. Maisha yako tu ya kawaida unakuwa mbinafsi. You know? Katika community unakuwa mbinafsi. You understand? Vitu vingine tuna rithishwa, okay? Genetically. Lakini inabidi tuwe alert, tuwe aware kuvivunja kwa sababu it's not right. Sio mfumo. Unaona, sio mfumo. Baba na mama mke na mume wana share nini na nini, hata katika issue za ndoa inatokea baraka za watoto. They should, yani sharing. Eti, kwa Kiswahili na mimi naongea Kiswahili, naongea Kiingereza mno.
Yeah.
Je, ni topic yetu inasema nini?
Yeah, sasa hivi. Yeah, kusaidiana, umuhimu wa kusaidiana, yeah.
Kusaidiana, sharing, eh? Yeah? Umuhimu wa kusaidiana ni kusaidiana Katika kusaidiana kunazaa matunda na matunda yake ni mema, sio mabaya, sio mabaya.
Yeah. Yes, kingine nilikuwa nataka kusema, okay, familia hizi, familia ambayo tumekutana hivi wanakuwa na extended family apart from them.
Mm, mm,
Kuna namna ambayo sasa lazima wa reach out kusaidia wale ambao wana uhitaji mbadala.
mm, mhm, mhm,
Hilo nalo kwa familia kama familia, wao wenyewe lazima wafikie mahali
mm,
watatue hizi issue. Hizi issue ambazo nakuta familia labda tumeoana, kuna shemeji, kuna mawifi, kuna wakwe pande zote mbili, nao wanahitaji sapoti ya kwenu kama mpo kwenye nafasi ya kuwasapoti.
mm, mhm, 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 mhm. Nafasi. Mm, mhm,
Kama haupo kwenye nafasi ya kuwasapoti, swali, je, kwa nini unajionyesha kwao una nafasi hiyo wakati hauna hiyo nafasi?
mm, mm,
Lugha nyepesi, unajitafutia laana.
mm, mm, mhm, mhm.
Umenielewa? Kuna mtu hata sasa hivi
Mdomo unaanza, mdomo sasa, kinywa vinywa vyao vinaanza kunena.
kuna mtu hata sasa hivi wanandoa baina yao wakipata nafasi ya kupata fedha kiasi fulani ili iwakimu katika mazingira yao, ni vigumu wao ku reach out, kutazama, kuona nini ambacho kipo ili kilete faida ili waweze kusaidia wengine waliowazunguka.
Mhm, mhm, mm, mhm, mm.
Kwa sababu kufanikiwa kwako bwana si kwako tu. Mungu amekupa ile neema ya kufanikiwa wewe ili ufanikishe wengine.
Ili usaidie wengine. Mm.
Sasa ndio ngoja nimalizie kwanza.
Lakini katika discipline. Mhm,
Ndio hiyo sasa, hiyo discipline ndio umepatia kweli.
mm, mhm.
Hiyo discipline nilikuwa naelewa.
Katika discipline.
Watu wengi ambao unajua kuna kitu kimekuja hapa, nafikiria nitatafuta wakati tuongelee, niongelee umaskini.
Mm, mm,
Umaskini bwana, umaskini ni roho kama ilivyo roho nyingine inayoishi.
mm,
Yaani hiyo kitu hiyo it's huge, kubwa na inameza kwa sababu ina njaa na hairidhiki.
mm,
Ni kama umaskini na kifo vimeshikana.
mm, mm.
My point ni kwamba unakuta mtu mwenye hii roho anaweza ukampa
Okay, you're not talking about it, so.
yeah. Lakini ndo nafafanulia tu pale, anaweza akaona kwamba kumsaidia mwingine, yani hata kama ana uwezo, siwezi kumsaidia mwingine, anafurahia yule mwingine aendelee kuwa kwenye ile hali na ndugu yake.
Mm, mm, mm,
Na ndugu yake. Alafu hilo ilivyo, huyu ambaye anaweza akamsaidia yule ambaye ana uwezo ili afanikiwe, yule anaweza akapata ule msaada ili afanikiwe, ili mpe kujiendeleza, wala asione.
mm.
Akaona nina hii hela hapa, labda ya kufanya biashara, kufungua biashara. Yeye cha kwanza akakumbuka, nilikuwa naitaka iPhone gani ile Pro 12X Master. Akafikiria kuna ile flip ile, ninaitaka ile. Akishaangalia ile akawa anaiona hii hapa hela, basi ni rahisi kwenda kuchukua. Akaangalia kingine hivi, sijaendaga kulala hoteli fulani, akaenda. Unaweza ukajiuliza unasema, da, hivi hela ina nini? Lakini kumbe ile iliyoandikwa money is the root, is the source of all evil.
Yeah.
Ina mizizi, kwa hiyo unaipata inakuvuta. Inakuvuta, alafu kuvuta kwa sababu ina mizizi, inasambaa kwenye vitu ambavyo they are not necessary.
Especially kama ukiwa peke yako. Mm.
Unnecessary things vinaenda.
Inatakiwa ni kitu cha kinatakiwa kianze kuwa ni foundation.
Kwa hiyo foundation ikiwepo, nyie ambao mnasaidiwa, I say respect sana ile channel inayokusaidia.
There's a lot of talking about this one, but the point here, namna gani unaweza kumsaidia mwenzako, umuhimu wa kusaidiana kama wanandoa.
Mm.
Wanandoa msaidiani hata kwenye mambo tu ya intimacy hawasaidiani. Kuna vingi kazi za ndani umeongelea, mambo ya kuraise watoto. Oh, wanandoa wa hiyo imebaki kwa mama, jukumu la mama au jukumu la dada wa kazi.
Ah,
Guys, kufanikiwa kwako si kwako tu, ni hata kwa wale ambao wamekuzunguka.
zunguka. Mm.
Kuna marafiki, kuna jamii, kuna ndugu.
Na jamii.
Mruhusu Mungu akutumie kwa faida ya wengine.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ndo maana ya ni muhimu. Kuna umuhimu gani au ni muhimu namna gani ya wewe kusaidia mwingine? Na huu msaada unaanzia kwenye wanandoa, unaenda kwenye familia, unaenda kwenye jamii, unaenda kwenye taifa.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona, wanandoa wasiposaidiana, familia haitasaidiana.
Mm.
Leo hii kuna watoto kwenye familia kwa sababu hawajafundishwa kusaidiana. Hata wanapokuwa, kila mmoja anatakiwa apambane na hali yake, kwa sababu hawajaona kwamba kuna ule mfumo wa kuzingatia kwamba kuna, utamkuta kuna baba fulani, baba fulani ni marafiki lakini hawasaidiani.
Mm. Hawajawa na mifano. Mm.
Utakuta ni ndugu lakini level ya wale ndugu wamezaliwa tumbo moja lakini level zao tofauti sana. Unafikiri tatizo lilikuwa ni wapi? Kwa nini watu mmezaliwa pamoja, mmelala kwenye tumbo lile lile, mmekuzwa kwenye mazingira yale yale? Either ulikuwa umechukuliwa labda ni foster, umejikuta huko kwenye fostering care, lakini umeishi kwenye mazingira ya yale, tayari wewe ni part of that family. Ni nini ambacho kinasaidia mafanikio yenu msivutane? Kuna ambao kweli wanavutana na wanavutana haswa, na ukiwakuta wana yenu wanaenda vizuri. Huyu ana bajaji 4 zinampa, anahakikisha na yule ana bajaji 4 zinampa na fedha, anahakikisha na yule mwingine ana bajaji 4 nazo zinampa faida, anahakikisha na yule ana bajaji 4 zinampa faida.
Mm.
Labda either way wana collect, wanaweka hela pamoja nini, wanaendelea, lakini hawako kwa ajili ya kumwona mwingine yuko chini. Mimi namuomba Mungu asaidie hizi familia zijue kuna kiu ya umuhimu inayotakiwa iwepo kwenye familia, waone umuhimu wa kusaidiana. Msaidie mume wako. Inakuwaje wewe unaona kuna wanaume wengine kweli unaona wanatia huruma, unaona na hao wanaume wanaotia huruma, unajiuliza inakuwaje mke ana kazi nzuri, mume ana heshima, sio yule mkorofi, sio yule ambaye labda ana spenda au nini, lakini unaona yule jamaa unamuona kabisa ni mtanashati ambaye ana struggle, anahitaji njia ya kutoka, lakini kwa sababu msingi walioweka sio msingi wa yeye mwanaume, anaweza akamwambia mke wake, I say, naomba unisaidie hapa bwana, naomba hebu nifanye hivi, na mke yule mke anaona kwamba hizi ni zangu, azongu kwamba nina nyumba National Housing Council House, niko sawa, yeye atapambana kivyake. Au mwanaume ambaye anamwona mke wake, yaani unakuta mke sidiria, wanaita ile sidiria, unaona huruma, unakuta yani, naomba niseme tu kwamba unakuta mtu ameolewa, ndio unakuta yani, unakuta kuna wale wanaume wana huruma, anawishi ningekuwa na uwezo nimnunulie huyu dada sidiria. Ana ndani ya moyo wake kwa nia njema, nia nzuri, na wishi ningeweza kumnunulia huyu sidiria. Kwa Jinsi tu anavyomwangalia mume, ana kipato kizuri, kinaingia kipato kizuri kwenye akaunti. Mwingine anapata over £2000 kwa mwezi, au ni milioni kwa milioni Tanzania shillings kwa mwezi unapata, lakini mke wako anaishi kwenye mazingira ya tabu kiasi kwamba ameyazoea kiasi kwamba ameona amejitengenezea comfortability katika yale maeneo.
Sawa.
Kwa hiyo yeye yuko pale, ukimkuta yeye ameshajizoea hivyo. Wewe jamaa hujawahi kumwambia mke wako twende out, na kama ulimwambia ni miaka ile yani miaka ambayo ulimkuta labda mlikutana naye, au ile miaka wewe umemzeesha, umeshamchakachua, umeshamdescribe vya kutosha, umeshamwekea hata na marks ambazo zingine hazielezeki, lakini kumtoa out ni ngumu, kumpa pocket money ni ngumu, kumwambia hizo nywele kasuke ni ngumu, kumwambia hii hela chukua kanunue sidiria ni ngumu, kumwambia hii hela chukua kanunue chupi ni ngumu. Na sio kwamba hivyo vitu huoni, unaviona sidiria zake, unaona chupi zake pale, lakini kwa sababu unaona kwamba hii anaivaga kila siku, atakuwa hii anaipenda, unamwachia pale. Wanaume mpaka kuwanunulia wake zao nini zile pedi padi pedi padi pedi, nimepatia kuwanunulia, hawezi. Wanaona mimi jamani, na kwenye zama hizi unaona aibu kujua mke wako anafanya nini, au mke ana shida nyumbani, kutumia message upitie dukani umnunulie pedi. Mke inabidi aiwaze, aitafutie formula, aikalkulate, aipe kipao, aipe magazi juto, aiweke mabano, atoe, ili tu kukuletea message ya kwamba unaweza kuingia duka fulani nini ununulie pedi ya namna hii in case umesahau, au apige picha. Sasa hivi kuna WhatsApp, apige picha kwambia nataka hii, wanauza pale, naomba ununulie. Mwanaume anaingia, sasa nataka hela yangu aishi hapa tena, afanyeje? Why? Unakuta mwanamke hivyo vitu hana. Wanawake wengi vitu ambavyo wanatumia kujikava siku zao za hedhi, hizi hedhi Kiswahili sasa, yeah. Ni tabu kwa sababu mume haoni umuhimu wa kumsaidia mke to this level. Ameshamweka mke, anamwita mama wa nyumbani. Unajua jina la kupewa mama wa nyumbani ukaridhika nalo bila kuona lina protocol za namna gani, lina ni kama katiba, unapewa katiba hujaisoma, unaipokea, lazima uipitie hii ina ya namna gani mapema. Umeambiwa wewe mama wa nyumbani, mimi sina shida, sitaki wewe ufanye kazi, nitafanya kazi nina hela za kutosha. Umekaa, kumbuka hivi vitu vitakuja. Ndio hapo nikasema kuna wanaume wanapita huko nje, wanamwangalia wanasema, da, huyu mdada ni mzuri, lakini ikiwa kuna lakini, na hiyo lakini ni hali tu ya structure of the outfit, kuna shida ya mwanaume. Na hawa unakuta wanajua tena hata kipato cha ule mwanaume, labda aidha wanafanya naye kazi, lakini wakiangalia mke wanapiga mahesabu da. Ndio maana huyu jamaa kila siku anasema jawahi, twendeni out, twendeni pale bwana, twendeni tukale pale, kwa sababu anajua huyu jamaa hana haraka ya kwenda nyumbani, kwa sababu kuna tatizo la yeye kuharakisha kwenda nyumbani. Anajua akienda nyumbani akuti something ambacho kinaweza kikasaidia. Unaona? Ndio huyu unakuta mtu anaangalia, anakuta mtu ile sidiria anaiangalia, anasema huyu hivi naweza nikamnunulia, nijitoe mwanga nimnunulie sidiria, lakini huwezi, ni mke wa mtu. Mke wa mtu huwezi ukamwambia, labda mwanaume huyu huku nje atajitahidi aseme we, hey, mama fulani bwana, hey, bwana vipi habari nini, leo nimekuona bwana, chukua hii hela ikusaidie hata ukasuke.
Alafu basi kwa roho nzuri labda aje kukutana na jamaa amwambie, ah, nilimkutana mke wako nikamwambia bwana nimekuta pale saluni nikamlipia asuke tu. Kwa njia ya kufanya, kumbe kwa lugha nyingine huyu jamaa anakufundisha, angalia nywele za mke wako wewe kila wakati, piga macho hapo. Leo atapewa ya kusuka, hujui mazingira amepewa ya kusuka ya namna gani. Mkuta pale hotelini bwana, nikaamua nimnunulie chakula pale, vipi? Kuweka kwamba kwa mazungumzo yule mwanamke anaweza akaendelea kuona kuna raha ya kusaidiwa hivyo, alafu akutana na kusaidiwa kwa kusaidiwa kweli, kwa sababu wewe mwanaume jua kwamba usiposaidia kwenye timu ya mpira kuna wachezaji alafu kuna reserves wako nje, wao tu wako kule nje, nyinyi mnacheza, wao wanapiga tu mazoezi tu, wananyosha tu viungo vikae sawa, wanakimbia kimbia, wanatote hapa na pale, vikae sawa, wanaruka ruka juu na chini, vikae sawa, wanasubiria utoke aingie, na akiingia bao. Una kweli?
Yeah. Nadhani pia tuongelee, tumalizie kwa kuongelea kushare katika nini, kusaidiana katika ndoa, sio tu katika hali ya vitu vya kawaida kama usafi tukawa tulivyosema, pesa na nini, lakini pia kuna kushare emotions.
Yes.
Mwenzako akilia unalia, unajua mwenzako akicheka unacheka. Yaani kuna watu wengine ambao ni, yani kuna watu yani wengine na I suppose ni wagumu. Mke kama anapitia wakati anapitia kipindi fulani, labda anaona kwamba oh, labda hana, yani maisha vitu havimuendelea labda kwa mfano labda vizuri, unaona, labda anakaa analalamika, anafanya nini, anafanya nini, lakini hata hauendi pale ukamwambia jamani usijali, unajua yani unajua ile hali ile ya kumtia moyo, eh? Una labda unaweza kumwambia, ah, mimi labda si niko tu hapa. Hai, unajua it's not enough. Lakini coming down to the level ile mke wako inafanya mtu aone kwamba kweli huyu mtu kweli niko pamoja na yeye, yuko pamoja na mimi, ana feel. Unaweza ukawa ndio mwanamume, ndio una solution, ndio una hela, una fedha, lakini the fact kwamba mke wako anataka baba kutoka tu nje, atoke akafanye kazi na ana apply, ana apply, ana apply, hapati kazi hata kama ni ya masaa 5. Feel her.
Na umsaidie.
Unaona, feel her, feel her and then msaidie. Kwa sababu unaweza ukawa unampa tu unampa, lakini still kile cha ndani kile hakijasaidika, yani unaelewa?
Yeah.
Hajapata ile joto la kwako la feel kwamba I feel what you feel. Unaona? Analia wewe lakini uko Mume wako anakaa stress stress mpaka sometimes wanaume akiwa na vitu vingi anaweza yani akaanza kuongea kama charani, vitu vingi anaongea anaongea anaongea, anavyoongea na wewe bala kama yani unatakiwa utarget kwamba hii kuongea hii ana vitu vingi kichwani, ni kwamba nataka ku empty. Kwa hiyo we dada feel anachokifeel, just okay, let him talk. Tunasaidiana hivyo, tunasaidiana hivyo. Labda mume anakuja anasema hivi, kuna sehemu zingine ambazo kwamba of course mwanamume anaenda kazini, lakini labda mmekubaliana kwamba labda ni mwanamke tu ana manage fedha, okay, na mwenzako anaenda kazini. Sometimes basi hata kiache hicho ki nani labda hata achukue tu, yani kama you feel ndio tuna malengo, ndio tuna hii ndo namna ambayo tunaenda, lakini basi kuna Unaweza usimpe, lakini hata basi iache basi hata iwe loose loose kidogo, you understand kwamba you come to, unaelewa? Lakini tena tunakuwa tunasahau, tunakuwa ni wagumu. Unaona, labda unafikiria kwamba labda na wewe huo na nani, mke wako labda anakuambia imani leo ni kweli leo nime, na mimi sisemi labda hiyo ndio itakuwa ni topic nyingine ya siku nyingine, lakini sisemelee kwamba wanawake ndo tutumie miili yetu kwa ajili ya kuwa nani, lakini mume akija na nani basi, yani just try and feel them.
Yeah. Yeah.
Feel eka, emotions ni muhimu. Wewe ukiwa na best yako ambao ukilia na yeye analia, ukicheka na nyie mnacheka, sina kwa hiyo relationship ni ya muhimu, you know?
Yeah.
So
Kusaidiana kwenye emotions ni elimu. Ni elimu. Na elimu hii hata mimi mwenyewe saa nyingine honestly, saa nyingine unakuta unakuwa kwenye emotion. Mimi hapa nitakavyoichukua emotion, hisia
Hisia.
ya kwako, nitaichukua katika either
Hutaki kuitranslate.
okay, kwa nia ya kusaidia lazima translation iwepo. Hakuna namna ya kuweza kusaidia.
You can do it. Okay. Naomba nikukatishe. You can do that at a later stage.
Yes.
Sio pale pale.
Yes. Ndio huko ambapo nasema.
Na hiyo ni topic kwamba
Yeah, ndio hiyo, ndio maana mimi nikawa nasema kwamba kwangu mimi pia
okay. Ni somo la kila mtu, I suppose.
ni kitu ambacho ninafikiria, inakuwa kama unafikiria. Unajua ni kama mtoto anapokosea, unapofikiria kumchapa ndiyo solution, ambapo inaweza ikawa ni kweli solution na inaweza ikawa sio solution kulingana na jinsi ambavyo umechukua.
Sio solution.
Sasa inapokuja kwenye hisia hiyo, kwamba singine unakuta unanipa hisia, ninaipokea, alafu ikija kwenye kichwa imekuja pap, ninaichukua, ninakuta ni kitu ambacho yani si cha kufanya uwe na hisia kiasi hicho.
Aina ya kosa. Sasa hapo ni wewe, lakini kwa mwenzako, aha, kwa mwenzako ni shida, yaani ni shida, ni shida,
Ndio mimi sasa ambaye sasa ninasema, ndio mimi ambaye ninasema ni shule. Ndio maana nimesema ni shule. Kwa nini mimi ninavyoipokea na kusema kwamba ai, yani hichi mpaka ulie.
yaani
Okay, unajua cha kufanya hivi, hauna haja kulia, kuna ABC.
yaani hapo ni kuna raha.
Hiyo ngoja basi nimalize, acha nimalize. Nielezee. Pengine mimi kama niko hivi, kumbuka kunaweza kuwa kuna watu wengi wako hivi.
Wengi of course, ndio maana nimesema kwamba
Ndio maana nasema it's a process of teaching yourself to get there. Bila hii process utakaa hivyo hivyo. Ndio maana nimetumia mimi mfano kwamba mimi ninavyopokea, napokea na translate before sijasaidia situation. Kwa hiyo nikisaidia alafu nikaja nikatoa sasa ufafanuzi baadaye, inaweza ikasaidika, ikawa imepunguza ile hali nini na nini, badala ya kuongeza kwamba unaweza niongezea, uliona nimepokea jinsi ambavyo ulikuwa una expect, nimepokea vingine, alafu ikawa kwa nini haoni hivi? Ina kwa wengine ninaamini kwamba kwa mwingine anaweza akasaidika kwamba umemkuta analia pale. Kuchukua sasa, mimi kitu ambacho nakuta uko kwenye hisia, ninachukua zile hisia zako ninazitani into something, nikifikiria kwamba ninachokuambia, mfano, ngoja nije mfano, kama nitapata mfano, labda mfano umekuwa na labda na nini, labda watoto au labda Watoto labda mfano unakuwa na watoto unakuwa na watoto, umekuwa busy siku nzima, watoto wamerudi, sasa ile busy siku nzima tayari mtoto akashika labda li glass lako la maana au sufuria yako ya kioo ya maana, akaidondosha ikapasuka,
Mhm. Mhm.
tayari ikafumua hisia za kwako plus na vitu vilivyotokea, lakini lile sasa likawa limebeba jambo, alafu yaani ukafikiria nifanyeje, huyu amefanya hivi, nikimshika labda naweza nikamuumiza nini na nini.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi kuja ukaniambia tu ukiwa unalia ile unakumbuka ile sufuria bwana, yani ile nakumbuka nilivyopewa ile, yani kitu ina memory kwako, nilivyopewa, yani amenipasulia.
Mhm.
Mimi nikapokea kwambia, bwana, hiyo hiyo utanunua tu.
That is wrong.
I know, ndo maana nasema kwamba ni process. I know, that's why I'm saying it's a process ya kulearn, kwa sababu we are two, so we have to learn.
Mm.
Mimi nimeishi katika familia ya kiuchungaji, mzee mchungaji, watu wengi usiku na mchana, simu wanakuja nyumbani wanataka kusuluhishwa nini na nini na nini.
Mm.
Sasa vitu vingine una handle, ukifikiria una handle haraka, kumbe ina ili umsaidie, kumbe ni kitu cha kusaidia. Hiyo hiyo statement ambayo unaihandle unaielezea hapo hapo inasaidia, ila kwa sababu sijapokea hisia kwanza alafu nikakusaidia baadaye, ndio maana inakuwa ni wrong.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kitu ambacho nitakachojibu sasa hivi kwamba bwana, kama ni sufuria hiyo bwana, relax, hiyo sio kitu ya kukuliza bwana. Hiyo sio kitu ya kukuliza namna hiyo, usisikitike hivyo, utanunua nyingine. Najua ina story, ina historia behind, lakini imeshamwagika, imemwagika, huwezi ukai collect tena ukaika pamoja, utaenda utapata hela nunue nyingine. Inakuwa yani sijaingia kwenye viatu vyako, ile hisia zako ya kufeel like yani hii yeah, yani, la sasa hiyo hiyo statement ambayo nimesema
Mm. Sijaingia. Mhm.
ikija baadaye, baada ya mimi kuingia kwenye emotion zako, nikakaa nikaishikilia kwa sana, pole sana yani, I know kweli najua inauma, ya hii ina historia. Nikakushika nikakuvuta nikakukumbatia, pole, najua amefanya hivyo, lakini ukimwadhibu haifai.
Mm. Mm. Mm.
Lakini let we umepasua vile, ulikuwa unafanyaje? Unaona nimekuwa concerned. Kwa nini ulishika vibaya? Kwa nini? Juzi tena ulipasua kingine, inakuwaje? Ulikuwaje? Hebu eleza alikuwaje? Alikuwa ameshika simu upande huu na huu, alikuwa okay, nipe hiyo simu yako, wiki moja una simu.
Mm.
Basi pale inakwambia oh, nimeshaingia kwenye your shoes, nimeshakusaidia at least.
Mm. Mhm. Mhm.
Na baadaye sasa nikakwambia okay, unajua nini, imeshatokea, imeshatokea, ina memory, lakini ndio hivyo, tutafute kama tunaweza, tafute hela tu replace, inapatikana, nitajitolea, nitatafuta duka, hivyo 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 hivyo.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu hii statement ilikuja mwanzoni inakuwa ni wrong, ikija baada inakuwa.
Mm.
Kwa hiyo it's a process ya kujifunza kushare hisia na kufeel namna mtu ambavyo anafeel,
Yeah. Yeah. Ni muhimu.
feelings za mapenzi, feelings za fedha, feelings za hiyo mapenzi, feelings za uchumi, feelings za nyumbani. Kuwa nyumbani sometime 24/7, it's a home alone, it's hard feeling.
Ni muhimu sana.
Mwambie twende nje, mwambie natoka kazini saa fulani nikukute hotel fulani, mwambie leo ondoka nyumbani, njoo kwenye gesi fulani.
Kuna vitu vingi tunaweza tukafanya kusaidiana. Mm.
Yeah, hivyo vitu vinafanya afya kwenye ndoa.
Kuna vitu vingi vya kufanya vya kusaidiana ya.
Ya afya kwenye ndoa inakuwepo hivyo. Ndoa ni process. Ndoa ni shamba lenye mbegu linalochipua. Na tuseme ndoa ni ubuyu, mbuyu. Mbuyu nafikiri ni mti ambao ufi. Ndoa ni ukishaupanda unyunyuzie, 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 au ni hata maembe, mti unakuwa pale pale. Lakini usiponyunyuzia, ukikosa rutuba, ukikosa mvua, Utakauka. Ukikauka unaingiwa na wadudu wanaanza kuula. Then and the outcome is you inakuwa sio ndoa tena.
Yeah, and especially hiyo nikija kipindi cha najua pia wanaume wanakuwa na emotions, lakini nadhani wanawake tuna more emotions because of the different hormones ambazo tunapitia na
Yeah. Wanaume pia wanazo, lakini secretly.
wanazo. Yes.
Mimi zangu nakuta saa ingine
Yeah, ndo maana nimesema yani kwamba kuna umuhimu wa kushare, kusaidiana.
nafikiria tu nikizileta. Yeah. Yeah.
Tusisahau hicho kipengele cha nani cha hisia, fedha, muda, majukumu, malezi na hisia ni muhimu.
Hisia. Yeah. Umesema fedha, muda, majukumu, malezi, hisia.
Oh. Oh.
Bwana, tuanze. Fedha, malezi, majukumu. Nini kingine umesema?
Muda.
Muda, hisia. Sasa tuanze. Cha kwanza, seksi, fedha, uchumi, malezi, majukumu, muda, hisia.
Okay, umeongeza.
Yeah, nimeongeza hii ndio linatakiwa liwe la kwanza.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Lakini nafikiri la kwanza ni change. La kwanza linatakiwa liwe muda, alafu la pili liwe sex.
Time. Share your time. Yeah.
Yeah, liwe sex.
Sababu mkishare time yenu vizuri, inamaanisha kwamba mtapata muda wa vitu vingine, wa hili jambo ile jingine.
Then the rest. Yeah. Yeah.
Lakini mnaposhindwa kushare muda vizuri hapa mwanzo wa siku yenu, kwa mfano, pasenti kubwa sana huku hapa mwisho wa siku kuna uchovu, kuna hasira, kuna nini huku mwisho.
Yeah. Yeah.
Unaona, sababu huku mwanzo mmeanza vibaya. Jamani, hata na sisi hapa tunajifunza.
Thank you very much, guys. God bless you all. This is Elwyn's TalkShow. When you sleep, sema Bwana ibariki Elwyn's Talk Show.
Yeah.
Ukiamka sema hivi, kwenye Elwyn's TalkShow kuna kitu ambacho sijakipitia. Ni pitia. Yeah. Alafu tu correct. Yeah, tupe changamoto, andika swali tu, be free. Tuandikie, hatujafikia lengo lako, andika bwana, mbona hapo umesema hivi, badilisha bwana. Hii itatupa kuendelea. So anything.
Tu ni kusaidiana.
Mungu awabariki sana. Kumbuka kumsaidia mpenzi mweza wako, mwanaume msaidie mweza wako, msaidie mke wako. Mr. Adam anasema ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu, ataitwa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ametoka kwa mwanaume. Na hivyo basi mwanaume atamwacha baba yake na mama yake
Topic hiyo unaongea.
na ataambatana na mke wake, watakuwa mwili mmoja. Oh. Mwanaume
Mwanamume atamwacha.
umeacha kwenu au umemwacha huyu dada huyu ndo ameacha kwao?
Mwanamume ataacha, sio mwanamke. Mwanamume ndo anaacha.
Think of all these things. Mbarikiwe sana. God bless you. Until next time, Elwyn's TalkShow. Bye bye.
Bye.